Katika maisha tunapitia changamoto nyingi ambazo zinatupelekea tunapata msongo mkubwa wa mawazo. Leo tutaenda kuangalia ni namna gani ya kupunguza au kuondoa msongo wa mawazo. Namna ya kwanza, pangilia mambo yako vizuri. Kuwa mtu wa kupanga mambo yako vizuri, usipende kuishi kwa kukurupuka. Panga ratiba zako vizuri na hiyo itakusaidia sana katika kupunguza msongo wa mawazo. Namba 2, fanya mazoezi ya mwili, kutembea, kukimbia au yoga. Itakusaidia kupunguza msongo mkubwa wa mawazo. Namba 3, zungumza na watu unaowaamini, familia, marafiki. Usipende kukaa na mambo moyoni, yatakufanya uwe na msongo mkubwa wa mawazo. Ila unapoongea kile ambacho kinakusumbua, itakusaidia sana katika afya yako. Namba 4, kupata lishe nzuri, kupata muda wa kupumzika. Itakusaidia sana kwa afya yako. Muda mzuri, unapata muda mzuri wa kupumzika na sehemu yenye utulivu. Unapata lishe nzuri, kwa afya yako ni nzuri sana na itakusaidia kupunguza msongo mkubwa wa mawazo. Namba 5 na ya mwisho, epuka vitu vinavyoongeza msongo wa mawazo. Yale mambo ambayo unahisi haya nikiyafikiria kwa muda mrefu yananisababishia msongo wa mawazo, jaribu kuyaepuka. Kuna ile dhana kwamba nikinywa pombe, nikivuta madawa ya kulevya itanipunguzia msongo wa mawazo. Hapana, hivyo vitapunguza kwa muda, baadaye utarudi katika hali yako ya kawaida. Epuka hivyo vitu na utakuwa salama. Endelea kuangalia Wanda BM TV, subscribe, share and like. Tunawapenda.